Naye akaendeleza ile kazi. Sasa mimi kwa nini nimeanza hivi? Nimeanza hivi kukuonyesha kwamba Yesu alipowafundisha wanafunzi wake ile sala ina vipengele ambavyo hatutakii kuviruka, na mara nyingi mimi naviruka, labda mwenzangu pia wanaviruka. Kwa sababu Yesu alisema mnapotaka kumuomba Baba, kwanza mwambieni Baba uliye mbinguni, jambo la kwanza. Pili, mtukuzeni Baba. Tatu, mtawazeni Baba, mfanyeni Baba amiliki, atawale hilo sehemu. Yaani Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu ukija, Baba ndio mtawala. Alafu mwambieni mapenzi yako yatimizwe. Na sio tu yatimizwe hivi hivi, yatimizwe kama yanavyotimizwa mbinguni. Mkimaliza hapo ndio muombe mkate. Sasa sisi huwa tunakimbilia Baba naomba mkate. Lakini Baba hataki tumuombe mkate haraka haraka. Baba anataka kwanza tumtukuze, Baba anataka kwanza tumheshimu, Baba anataka tumwambie atawale, Baba anataka tumwambie mapenzi yake yatimizwe. Alafu kishamaliza vyote hivi mwambie Baba, lakini si unajua ada ya mtoto sina. Lakini sisi bwana tukipiga magoti katika jina la Yesu na amuru ada ije, na usijifanye kuamuru, mtukuze kwanza Mungu. Bwana asifiwe. Unaamuru nini wakati mwenye kumwambia akusaidie bado? We mtukuze kwanza Mungu, mwabudu kwanza Mungu, mheshimu kwanza Mungu, alafu mwambie unachokitaka. Sasa nataka tukamtukuze Mungu kidogo, tumwabudu Mungu kidogo, alafu ndipo tumwambie Baba. Na unajua kitu kimoja Yesu aliposema mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni, jiulize mbinguni wanatimizaje? Wale wenye uhai wanne wanavua taji, wanazirusha. Wazee 24 wanaondoka kwenye viti, wanasujudu. Na Biblia inasema, wanasema kitu kimoja tu, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na Biblia inasema usiku na mchana 24/7, siku 365 za. Hiyo ni liturujia ya ajabu sana. Alafu anasema kama wanavyomtukuza mbinguni, mtukuzeni huku duniani. Basi kama hatuwezi masaa 24, basi angalau dakika hizi chache kabla hatujaleta maombi yetu, tumtukuze Bwana. Naomba tusimame kidogo.